Sema kitakaa ndani yangu, nitakisikia, kitanisaidia. Ambia Bwana, ninaomba neno hili litamea kwa upana na kwa ukubwa, litakuwa mti mkubwa Bwana, litakuwa mti mkubwa, watu watapata msaada kwao, ndege wa angani watapata msaada, watapata kivuli, na mimi pia nitatulia chini ya mti ule, maana Bwana neno hili litakuwa la nguvu katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana wewe ni mwema. In Jesus' name we pray and believe. Hallelujah. Tupigie Steven makofi. Anaitwa Steve Wambuvi, fundi wa mitambo Steve Wambuvi. Hallelujah. Siku zile nilikuwa natamaniki kuwa fundi wa mitambo, nilikuwa nasikianga fundi wa mitambo, lofti mitambo. Bwana ni mwema. Steve Wambuvi ako very progressive. Bwana ametusongesha hatua nyingine. Bwana asifiwe. We shall not be stagnant. Katika jina la Yesu. Na mgeni wetu karibu Baba Favor, hebu inua mkono. Unaona huyu mzee? Ule mgeni wa nyuma ule wa Joyland. Bwana asifiwe. Ukienda hakikisha huyu mzee yako na namba yako. Bwana asifiwe. Na uhakikishe tumekuja kutembea kwako. Hapo Joyland tutakuja. Katika jina la Yesu. Na tuimbie wageni, wageni. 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 Mmekaribishwa na tena. Na tena. Na tena. Tuhubiri Yesu. Haleluya. Majina yangu ninaitwa Mchungaji Patrick Wanjohi wa Mwaneki na Mdhoni. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ninashukuru Mungu kwa neema ya kunifanya mchungaji. Unajua ni jambo moja kuitwa kuokoka na ni jambo lingine kupewa ofisi ya utendakazi. Ninashukuru Mungu, yeye tu mwenye aliniona nikiwa mlevi na akaniita na akanipea kazi. Ninashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo neema. Na pia ninashukuru Mungu kwa sababu ya kukuleta wewe na kukubali na kukuruhusu uwe chini yangu. Unajua hakuna mahali mtu anaenda asipoelekezwa na Roho wa Mungu. Hakuna mtu anakubali kuwa chini ya mchungaji fulani asipoelekezwa na Mungu. Na kama sio Mungu amemwelekeza mahali pale, mtu yule huwa anasumbua katika lile kanisa. Bwana asifiwe. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya kukuleta. Na ninajua Bwana atakutenda mema. Jambo moja ninajua Bwana ametuinua, sio mahali tulikuwa, lakini pia kuna mahali tunaenda. Unaona pale umefika, we are still going 100 times. Katika jina la Yesu bado tunasonga mbele. Watu wa online tunawakaribisha, tunawapenda, we love you na tunawaheshimu. Bwana ni mwema. Amen. Kanisa, nina salamu za mzee Ken Agashi. Aliniambia alikuwa anataka kuja leo, lakini ameniandikia message akaniambia hatakuja. Kwa hivyo mpokee salamu za mzee Ken, na anaendelea vizuri katika jina la Yesu. Aha. Ninatafuta landing. Bwana ni mwema. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya neno la siku ya leo. Unajua last week tulikuwa na masaa 6 ya kuomba, 6 hours non-stop of prayer. Na ninashukuru Mungu maana tuliomba. Na after 6 hours of prayers non-stop, kuna mambo ambayo hufanyika katika maisha ya mtu. Every time a man goes to pray, something happens in their spiritual realm. Every time you pray, things shift in your spiritual realm. Kila wakati unapoomba na kumaanisha, wacha hii maombi ya kuombea ugali hii na kuomba ninalala alafu hiyo, but every time you mean business and pray, things shift in your spiritual realm. Na wakati ambapo mambo yanasonga katika ulimwengu wako wa kiroho, shetani naye pia afurahii kwa sababu ya kusonga kule. Because things move for your goodness. Things move for your good. Mambo husonga kwa ajili ya wema wako. Bwana asifiwe. Every time you pray, nothing moves to harm you. Kila wakati unapoomba, hakuna kitu huwa kinasonga kukuathiri wewe, lakini huwa kinasonga ili kukubariki na kukutengenezea maisha. Na ninataka tujue ya kwamba every time we pray, Hata sometimes we feel like nothing is happening, but very many things are happening. Oh, katika jina la Yesu. Na wengine wanajiuliza, huwa tunaomba sioni kitu ifanyiki. Na ninajua wewe uko na miaka ngapi hujaomba? Some of the prayers that we pray inakuanga inalipa okoa jahazi ya huko nyuma. Sijui kama tunaelewana. Wacha kusema, unajua kama uko na okoa jahazi hata ukiweka 50 bob ndio hautapiga simu, lakini kama ulikuwa na okoa jahazi ya 100, at least kuna negative imecover, si ndio? Bwana asifiwe. So wakati unaomba usiseme sioni mambo ikibadilika. There are things huko nyuma za zamani zenye haukuombea, zenye haukutengeneza. Your prayers goes back there to pay your okoa jahazi. Uliza mwenzako uko na okoa jahazi ya ngapi ya maombi? Hallelujah. Hallelujah. So mtu asiseme ati mimi nikiomba maombi yangu haifanyangi kitu. Huwa itafanya. Mungu si muongo. Amesema the prayer of a righteous man avails much. Maombi yako huwa yanaguza mahali pakubwa, ni vile tu yanakuanga yakikulipia okoa huko ya huko nyuma. Haleluya. Kuna mtu alikuroga ukizaliwa, kuna watu walikuwekea vitu hapa kwa kiuno ukizaliwa, kuna zile bango ulivaa na hakuna mtu alikuombea, hakuna mtu alikutakasa, haukufanyiwa child dedication. Ukiomba hiyo maombi inaendanga huko kutengeneza hiyo maneno. So wewe endelea kuomba, penda kuomba ndio hiyo maombi ikuje. Sasa ukiweka tunaweza kuona sasa top up ya 20 bob. Haleluya. Na kwa hivyo ukiomba kuna mambo ambayo yanatendeka, na shetani huwa hafurahii mambo hayo, na shetani huwa hataki kuona ya kwamba ukibarikiwa. That is why yeye hutuma zile monitoring and familiar spirit kuja kukaa karibu na wewe ili zihakikishe ya kwamba haupigi hatua, na ili zihakikishe ya kwamba hakuna chochote kizuri kinatendeka katika maisha yako. Na hivyo basi kuna mbinu ambazo tunaweza tumia kuzuilia monitoring spirit and familiar spirit na shetani kujua kile ambacho Mungu anafanya katika maisha yetu. Na mambo haya naomba tutasaidiwa sana, na mambo hayo ndiyo ambayo Bwana atatusaidia kuelewa leo, si ndio? Katika posta yetu leo tuliandika tukasema shut the door. Funga mlango wa shetani kuingia katika maisha yako, si ndio? Na ninakuombea katika jina la Yesu utafunga mlango. Na tukaandika basi yetu ni 1 Peter 5:8 ya kwamba shetani anazunguka ni kama mwanasimba anazunguka akitafuta ni nani atakayemrarua. So if he gets an open door, he will enter and he will devour you. But leo ninaomba Mungu atatusaidia ili milango hiyo tusiifungue. Things that allows the evil spirits in our lives. Mambo ambayo yanaruhusu roho mchafu ama roho wachafu, those spirits in our life, katika maisha yako na katika maisha yangu. Na ninaomba kwa haraka Mungu anisaidie. Ambia Mungu basi tunakuombea speech. Haleluya. Ndio tuende kwa haraka. Bwana ni mwema katika jina la Yesu. Wakorintho wa kwanza haya ya pili mstari wake ni wa 8. 1 Corinthians chapter 2 verses 8. 1 Corinthians chapter 2 verses 8. 1 Corinthians chapter 2 verses 8. Which none of these princes of this world knew, for had they known it, they will not have crucified the Lord of glory. Paulo anaambia Wakorintho ya kwamba mambo ambayo Yesu alikuwa anatendewa, mambo ambayo Yesu alikuwa anafanyiwa, hakuna wakuu wa anga, wakuu wa maeneo, wakuu wa dunia hii hawakujua chochote kuhusu jambo hilo, kwa sababu kama wangelijua hawangekuruhusu kumsulubisha Yesu. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba there are things in your life that the devil does not know, not even things. Mambo katika maisha yako shetani, the devil does not know anything about you. Watu wamenyamaza. Bwana ni mwema. Shetani hajui ni nini ambacho kinatendeka katika maisha yako. Na jambo ya kwanza ambayo ningekuomba ili uweze kufanya, ili shetani asikuje akakijua, the devil only knows what you tell him. Shetani anajua tu kile ambacho wewe unamwambia. Jambo la kwanza, number one thing, stop oversharing your plans with people. Wacha kuambia watu kuhusu mipango yako. Wacha kuambia watu kuhusu mambo yako, ili shetani asiingie katika maisha yako. Stop sharing your plans with people. Giving Testimony ambazo tunapeana every time inafungua milango ya shetani kukuelewa. Wale tulikuwa mahali tutaenda haraka. Bwana ni mwema, repetition is confirmation. Bwana asifiwe. Haleluya. Uache kufungua na kueleza watu kuhusu mambo yako na kupeana ushuhuda ambao haujatimia, a premature testimony. Mungu anaweza kuwa ameanza kukufungulia, Mungu ameanza kukutendea mambo kabla haijatimia. Wewe umekuja hapa mbele, umechukua maiki, wapendwa, Bwana asifiwe. Mimi nashukuru Mungu, hata tayari wamechukua namba yangu ya simu, karibu ninaenda kuolewa. Sema kuolewa, nani namba tu wamechukua, stop. Bwana asifiwe. Wacha kupeana ushuhuda wa aina hiyo. Bwana asifiwe. Ndivyo, ni vizuri, God is doing, lakini bado hiyo ni mimba haijazaliwa, na mimba huwa inachungwa. The blessings of God, they are like blood, they are like pregnancy. Aha, baraka za Mungu huwa ni kama mimba na zinahitajika kuchungwa hadi zifike mahali ambapo zimekomaa kuzaliwa. Haleluya. Yesu akasema ya kwamba na mambo ya ufalme wa mbinguni inafananishwa na mti wa haradali, leo ambao inapandwa ikiwa mbegu kidogo, lakini baada ya muda inakuwa. Chunga, chunga kile ambacho Mungu ameweka ndani yako ili kiweze kukua. Katika jina la Yesu. I always do this to the wrong set of people. Kila wakati ninajikuta ninapeana ushuhuda wangu na ninapeana kwa watu ambao hawako sawa. You open yourself to the monitoring spirits. You open yourself to the familiar spirits. Every time you speak, kila wakati ambapo unasimama hapa na kusema, let me say this, na Mungu ni mwema atatusaidia. Bwana asifiwe. In every gathering of people, kuna watu ambao pia wamebeba maroho ya uovu, either by knowing or without knowing. Kuna wale ambao wamebeba maroho ya uharibifu pasipo kujua na pia katika kujua. Judas Iskarioti alikuwa ajui ya kwamba ana pepo la kumsaliti Yesu until it came at the right time ambayo hiyo roho ilijimanifest. So not everybody in the church is carrying the right spirit, but I pray that we shall be certified that each one of us in this church will carry the right spirit. Ya kwamba kila mmoja wetu tutakuwa na roho ambayo ni sawa. So every time you come and give a premature testimony here, kuna monitoring spirits ambazo zinasikia and they will go and work against that testimony. Oh, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. The same way I have Holy Spirit is the same way those people have evil spirits. Jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anakaa ndani yako kwa sababu wewe ni mtakatifu, vivyo hivyo pia roho wachafu wanakaa ndani ya mtu ambaye ni mchafu. No man ambaye, hakuna mtu yoyote ambaye hajabeba spirit. Aha, Bwana asifiwe. Every man must carry a spirit. Sasa sijui umebeba roho gani, but every man must carry a spirit. Bwana asifiwe. You have your spirit that is you, and you have the Holy Spirit that dwells in you. You have a spirit that is in you, and you have an evil spirit. Mungu akusaidie. Katika jina la Yesu. Sijui kama tumeelewana hivyo. Every man carries something. Na kuna watu ambao wamebeba maroho wa uharibifu na wamebeba hayo maroho na wamekaa kati yetu, tukiimba nao wanaimba, tukisema swena kwa Yesu pia wanaswena, tukisema wanakanyaga Mlwanda wanakanyaga, but they are here, wamebeba maroho ya uharibifu. Tunawakemea katika jina la Yesu, wariswe kabisa. Hallelujah. Washindwe kabisa katika jina la Yesu. So when you stand here, ukisimama hapa kutoa ushuhuda kusema Bwana asifiwe, vile pastor alisema hii mwaka tutapata pesa. Mimi nimepata mtu amenipea shilingi 3,000, mtu amenipea shilingi 500. Hiyo maroho inasikia, inajua aha, njia imeanza kufunguka ya kupata pesa. They will work in a way ya kuhakikisha ya kwamba wamefunga hiyo njia. They will influence your life. Wewe utafanya makosa, wata influence mawazo yako uanze kusema hiyo pesa mimi naona kama ilikuwa devil worship. Watu Bwana asifiwe. Hallelujah. Watu wangapi tunakuja hapa tunawaombea na waambia nenda, hii wiki Mungu atakupea pesa. Bwana ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Tumeomba vizuri utafanikiwa, utapata pesa. Labda ukitoka hapa tukifika pale chini unapatana na shida. Na Utapata, you will get an unexpected money. Unafika pale chini unakutana na noti ya shilingi 200, unasema unafikiri wanaroga nani? Mimi si mimi, unaruka 200 unaenda tu amekuroga. Hiyo ni familiar spirit inakunenea. Kwa sababu ulikuja ukatoa hapa ushuhuda ati Mungu ameanza kunipea pesa. Hey, sijui kama tunaelewana. The familiar spirits and the monitoring spirits, they come into you and they give you ideas contrary to what God has promised you. Sijui kama tumeelewana. Zinakupea idea na mawazo kinyume na kile ambacho Mungu amekuahidia. Unakutana nimekuambia, hey, wewe utaolewa, wewe utapata mtu, wewe utapata mzee. Unatoka hapo nje mtu anakuambia dada, nisaidie namba, sema mimi ninajua roho ya usherati. Ishi hata hujajua huyu ndugu, hata hamjaongea. Roho is the monitoring spirit. Kwa sababu ulikuja kutupigie, kututolea kwa ushuhuda ati nilikuwa mlimani, wakanitolea unabii nitaolewa. Wangapi wame experience hiyo vitu? Wanajua ninasema nini. Haleluya. Kuna watu sawa tu sisi ni watakatifu lakini Bwana ni mwema. Haleluya. Wangapi hapo wamewahi anza? Sisi huwa tunatoa ushuhuda. Tunaamka tunasema Bwana asifiwe. Vile pasia nihubiri, hii wiki nimeuza, nilikuwa na dead stock, mimi nakuja kutoa ushuhuda nimeuza. Alafu kutokea hapo kuuza imeisha. Hawa watu Bwana asifiwe. Hey, kwani mimi peke yangu Bwana ni mwema? Haleluya. Kuna mara ambazo nimesikia kama Mungu ananiinua na nakimbia kutoa ushuhuda, Bwana amenifungulia, Bwana amenifungulia, Mungu amenisaidia. Ninaona nikipata shamba, ninaona nikisoma, nikitoa tu hiyo ushuhuda, hiyo biashara inakuwa kuuliza ndugu mpango yako ya shamba, ngoja tu nitakwambia, hiyo deal iko inaivana. Na ni kuisha iliisha. Sio Mungu aliharibu, ni wewe ulifungua moyo wako mapema. Ni wewe you gave premature death. Premature testimony. Mungu akusaidie. Aha, uanze kujua kunyamaza. Nifundishe kunyamaza. Hata ukiwa excited aje na kile Mungu anafanya kwa maisha yako, until it has matured, usikimbie kuambia watu. Until it has matured, usikimbie kuambia watu. Spiritual wisdom. Hallelujah. To whom brain is given, reasoning is required. Hallelujah. Satan does not know everything. Ya kwamba shetani hajui kila kitu. The nature of the devil, ya shetani, vile shetani yako, he does not everything. Yeye hajui kila kitu. He doesn't know everything. Yeye si kama Mungu. Mungu peke yake ndiye ana ile quality ya kujua kila kitu na kukua kila mahali at the same time. Lakini shetani na mapepo yake na hata malaika, they don't have those. Hata sisi, we don't have that ability. And that makes God God. Hiyo ndio baadhi ya vitu ambavyo inafanya Mungu anakuwa Mungu. Shetani hana uwezo wa kujua kila kitu. Shetani hana uwezo wa kuwa kila mahali kwa wakati mmoja. How comes anajuaga mambo yako? How comes anajua kile ambacho Mungu anafanya katika maisha yako? Ni kwa sababu ya wewe huwa unafungua mdomo na kusema. Haleluya. Niliambia watu na Bwana ni mwema, sijui nitarudia tena. Bwana asifiwe. Kuna watu wanafikiria na sasa hawa watu wako hapa sijui, lakini Bwana ni mwaminifu leo, Bwana ni mwema. Bwana asifiwe. Yaani tu ndugu mmoja amekuja kwa kanisa tu, siku moja tu mganga anasema nilikuwa napita nimeamua kukuja kwa kanisa yenu. Mganga alikuwa anapita anasema nimeamua. Watu wanasimama hapa, Bwana asifiwe, mpaka wanafunga macho. Bwana asifiwe ndugu. Mungu anatupea hii maeneo. Mungu anatupea. Yaani mganga tu amesema alikuwa anapita akaamua kuingia. Hiyo mlango una wapi mwenzako saa nyingine Bwana ni mwema. Basi sijui kama ametuingilia, lakini ni vizuri tukijua hiyo maneno. Kutoka hapo tunatafutaga huyo mpendwa, tunang'ang'ana follow, hakuna maana. Ulimwengu wa giza umejua kile ambacho Mungu anafanya katika kanisa la Milimani. Oh, Bwana asifiwe. Na nikaambia watu wengine ndio sababu mnaonanga pasia amenyamaza, watu wanasemanga pasia changamki. Si ati sichangamki kitu, lakini ninajaribu kutunza hiyo kitu ili kuje imachue. Haleluya. Ati oh, Mungu ametupea hii maeneo. Sasa Mungu ametupea hii maeneo na ni watoto wawili wamekuja. Hii maeneo iko na watu wazima. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kujua hivyo. There are many things that God is doing in my life that Satan does not know. Ya kwamba kuna mambo mengi ambayo Mungu anafanya kwa Kwa maisha yako ambayo shetani hajui. Mungu anakubariki, shetani hajui. Mungu anakuinua, shetani hajui. Mungu hapo anakuletea destiny helpers, shetani hajui. Atajua tu ukifungua kinywa yako. Hatu wapendwa, nilipokea simu kutoka Nairobi, hata sijui ni nani. Hey, shut up. Wewe wacha shika tora maganda. Wacha kuharibu maombi ya watu. Shut up. Ngoja huyo mtu mmalizane na conversation ya simu. Sijui kama tunaelewana. Bwana asifiwe. Shetani hajui kile ambacho Mungu anatenda katika maisha yako. Devil, shetani hana habari, hajui kile ambacho kinaendelea katika maisha yako unless you open up your mouth na unaanza kumwambia. Kwa sababu there is a light that covers believers that Satan cannot even recognize their faces. Wewe umezingirwa na nuru, umezingirwa na moto ambayo shetani hawezi akaona. He cannot penetrate and to see what is happening in you. Hallelujah. There is a video niko sijui nitatuma kwa all ya church. There is a video niko nayo ya jamaa akiongea in tongues. Sijui kama wangapi wameona hiyo video. Huyo jamaa akiongea rabaseka na anakaa ni moto, ni moto tu inatembea. You cannot recognize who is that person. Hiyo video kuna miaka ilitembea sana. There is a person rabasheka ramanda. Wakipitana na wewe unaona tu ni flames of fire inapita. You cannot recognize who is that person. Hivyo hivyo ndio vile wewe uko katika ulimwengu wa kiroho. Shetani cannot see what God is doing in your life. The devil cannot see what God is doing in your life. You have a light, you have a fire that the focus and the eyes of the devil cannot penetrate to recognize who is passing before him. Oh, Bwana asifiwe. The devil does not understand everything in your life. Shetani hakujui. Na nataka nikuambie hivi. Let me prove to you kwa nini shetani hakujui na nikupruvie vile shetani hajui. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo, I think, wakati Musa anazaliwa kule katika Misri, Musa alikuwa ni mkombozi wa wana wa Israeli na Mungu alikuwa amekusudia kwamba Musa atatumika kukomboa wana wa Israeli. Alipozaliwa, the king, Farao katika wakati ule ndiye alikuwa the strong man. Pharaoh is not just a name of a king. Pharaoh is an entity, is a demonic entity, it is a strong man. Is a ni kitu, ni mtu mwenye nguvu, ni pepo ambayo ilikuwa inatumika kuwatesa watu wa Mungu. Na hiyo pepo ilikuwa inakaa ndani ya mtu huyo ambaye tunamuita Farao. Ili kwa asilia na kwa kawaida huyo Farao hakuwa mtu mbaya. In fact, walikuwa wamelelewa na Musa nyumba moja. I don't know if you know that. Kwa hivyo Musa alikuwa ndugu yake, hakuwa na uwezo wa kuwa na ukatili hivyo kwa Musa, lakini kwa sababu ya hii pepo, because of this principality ambaye alikuwa amebeba, ndio unaona alibadilika hivyo. Na akasikia, na shetani akasikia Musa amezaliwa atakomboa wana wa Israeli. What happened? Kwa sababu alikuwa hajui specific ni huyu mtoto, kile alifanya aliamrisha kila mtoto, ni watoto wa miaka ngapi? Bwana asifiwe. Akaamrisha watoto wote wa hiyo miaka 5 ambayo wamezaliwa wachinjwe wote. Why? Kama angekuwa shetani anaweza kujua tu ni huyu, si angeenda direct kwa Musa? But because he is not aware of what is happening, anaamua kufanya kitu kiubudho, anaamua kufanya kitu wholesale ili akiangukia angukie. Ili sijui kama watu wanajua hiyo maneno. Bwana asifiwe. Ni kama watu huwa wanabet Man U na Arsenal. Wanabet, unaona mtu anaweka 300 kwa Arsenal, anaweka 300 kwa Man U. Hajui ni gani itashinda, pale itaangukia iangukie. Shetani hajui kile kinatendeka katika maisha yako. The devil does not even know you. Hajui kabisa wewe ni nani. And now behold, wakati mtu ako ndani ya Kristo anafanyika kiumbe kipya. You are a new creature ambayo shetani hawezi akatambua tena. The devil cannot know. Shetani hawezi akakujua tena. Kile ambacho kinafanyika ni wewe utamwambia ni nini inafanyika katika maisha yako. Na umwambie, tunaenda kumwambia shetani, wacha nikuambie, you come here. Unaanza kutoa ushuhuda. Kama mama ya Musa angeenda kusema mimi mtoto wangu sasa alichukuliwa, mtoto wangu alichukuliwa na binti Farao. Sasa mimi hata niko na unafikiri mama unafikiri Musa angeishi? Imagine kama wewe ni mama ya Musa, Musa angeishi? Tuongee tu kweli, wewe ndio mama ya Musa.
Musa angekuwa hai, usikie ati amechukuliwa na mtoto wa mfalme. Wewe ungekuwa umetangaza, mimi hata mtoto wangu alichukuliwa na Rachel Ruto. Mimi mtoto wangu alichukuliwa, anaitwa nani msichana wa Ruto? Mimi mtoto wangu alichukuliwa na, ungetutangazia ukitoa ushuhuda hapo ukifunga funga macho. Ukituambia wapendwa ile kuomba na omba ombanga hapa, kila Ijumaa na kuanga hapa ni saa 10 na ukituambia hiyo maneno. Si ndio? Farao asema, aha, kumbe adui yako kwa nyumba yangu. Musa angekatwa kichwa mapema. Nifundishe kunyamaza. Moyo wangu nyamaza, kinywa changu nyamaza. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na pia shetani hata hajui hata sura. Na wakati pia Yesu anakuja kuzaliwa, unaona Yesu anazaliwa, wale majusi wanaenda wanamwambia, hey, huyu jamaa anaitwa nani? Herode. Anamwambia the same demon nayo inakuja inaingia tena kwa Herode. Wanaambia hey, mfalme amezaliwa. Mwe yako hapa sijui amezaliwa wapi, tunaenda kumuona. Anawaambia endeni mkimuona mkuje mniambie pia mimi niende nipei homage. A king, Ruto anatumana watafute mtu. Ruto sinatakana akuwe anajua ni nani. Bwana asifiwe. The devil does not know, does not recognize you. Shetani hakujui, shetani hakutambui. Sijui kama tumeelewana. Atajua tu wakati ambapo utafungua mdomo na kutoa premature death. Kuanzia leo mimi ninajitangazia sitatoa ushuhuda ambao haujakamilika. Katika jina la Yesu. Nimejua kumbe kuna miujiza mingi, kumbe kuna baraka nyingi zimekufa kwa maisha yangu, na sio Mungu mbaya, ni mdomo yangu imekimbia kuongea. Mimi sitaongea tena. Oh, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yaani tu namba ya simu unaanza kusema ule boy amenikatia. Mimi naona ule boy tukiishi na unajua watu wangapi tunataka huyo boy kwa hiyo tutakuharibia. Funga mdomo, shut up. Alafu basi kwetu kuna roho ya rejection, sio roho ya rejection. Kwetu kuna roho ya kuongea sana. Na hata sio kwenyu, ni wewe uko nayo. Na Bwana ni mwema, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu watu wengi wamepoteza baraka za Mungu. Mtu anakuitia tu shamba anakuambia, mpendwa kuja nimeona. Hey, wacha kuja kuna shamba iko hapa na tuko tuna shida ya 40,000. Ukitupea tu 40,000 tutakupea hapa neka, alafu utalipanga polepole vile unataka. Wewe unakimbia kwa kanisa. Wapendwa, Bwana asifiwe. Tunatumikia Mungu wa hai. Mimi vile ninafunganga, kufunga yangu si ya bure. Kuna mpendwa ameniambia nikimpea tu 40,000 atanipea shamba. Imagine anauza shamba 300,000, lakini 40,000 amenipea, hata shamba yenyewe iko tu hapo ukienda Milo kuna mzee anaitwa Boasi hapo. Sijui wewe unapeana information yote, mzee amenyamaza hapa, monitoring spirit inasikia, inaenda kuambia tajiri hapa town kuna shamba inauzwa 300,000 hapa. Hata ukienda na 250 cash wanachukua, mzee anakuwahi, unakuja hapa tunapenda hii shamba tutamwagia mafuta lini? Ati pastor, mambo bado iko kwa pipeline. Wewe. Haleluya. Wangapi baraka zao zimeenda hivyo? Wangapi baraka zao zimeenda hivyo? Na ninaomba katika jina la Yesu, Mungu akurejeshee. Mungu arejeshe hizo baraka. Tulifanya kwa kutokujua. Bwana turehemu. Katika jina la Yesu. Wengine ni biashara, mtu amekwambia, amekupigia, amekwambia Eastleigh ukienda kona fulani kuna vitu zinauzangwa viatu, ukienda hapo, ama ukienda hapo kuna nguo zinauzangwa 30 30, na hizo nguo ukikuja hapo utauza 300. Wewe unajua una pesa ya kwenda Eastleigh, unakaa kwa soko, watu wa soko bana ni mwema. Unakaa kwa soko ukiambia ninajua mpaka ni unataka kuonesha watu vile unakuanga mbele, mpaka unawaambia unajua ni street gani na hujaenda, ninajua ni duka fulani, hata mkitaka naweza wapea namba. Watu wanaenda wananunua hizo vitu, by the time unapata pesa ya kuleta hiyo vitu, hiyo vitu imejaa kwa soko, imeisha fashion. Unaanza kusema kwetu kuna roho ya kutoinuka kwa biashara. Si roho ya kutoinuka kwa biashara. Mungu akusaidie kunyamaza. Katika jina la Yesu. Satan depends on the information that I give to know what God is doing in my life. Ya kwamba shetani anategemeanga ile habari ambazo wewe unapeana kujua kile ambacho Mungu anafanya kwa maisha yako. Without you speaking, the devil will not know what is happening in your life. Pasipo wewe kuongea, shetani hawezi jua kile ambacho kinatendeka kwa maisha yako. Katika jina la Yesu. Even when Jesus came to earth, Satan never knew he was Jesus. Hata wakati Yesu alizaliwa, na Yesu na hiyo nguvu yote na ukuu wote alizaliwa na ufalme yote, shetani hakujua Yesu ni nani. Alikuwa anatembea kwa mahospitali, kama ilikuwa hospitali anaona tu watoto wamezaa, sasa anashindwa ni mgani. Anaona kama ni mapacha wote, he doesn't know. Hakujua. Bwana asifiwe.
Na akaamua ya kwamba shetani akaamua ataua hao watu. Hao watu waimbaji, Bwana asifiwe. Wewe unajua kile inafanyanga uimbe ati when Jesus came, he came sijui in Israel, and when things were bad, he came to Africa, and now we sing him and praise him in African way. Mnajua tunaimbanga ni ama tunaimbanga tu? Ni kwa sababu wakati alikuja Yesu, hey, Herode alipokosa kujua Yesu akaamrisha watoto wauawe. Biblia inasema kwamba na Mungu akamtokea Yusufu kwa ndoto usiku akamwambia enda Egypt. Now he came to Africa. Bwana asifiwe. Sijui kama tunaelewana. He is coming to Africa. Yesu kukuja Afrika ni kwa sababu Yusufu na Mary walinyamaza. Herode hakujua ni nani, ndio sababu akakuja Afrika. Wewe sasa Bwana ni mwema. Wewe mwambie mwenzako si msheneni ushuhuda, lakini ngoja imachue. Mwambie mwenzako ngoja imachue. Katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Sasa mtu yeyote mwenye anakuwa na maneno mingi ya kutoa ushuhuda wakati haijafika hiyo wimbo ya When He Came to Africa, huyo asiimbe hiyo wimbo, tumedisqualify. Si ndio? Tumekubaliana. Lakini waimbe wabadilishe hiyo maneno mengine. Satan does not know what God is doing, is brooding in my life. Ya kwamba shetani hajui kubrood ni ile kama kuku kulalia mayai. Sijui kama tunaelewana. Kuku inalaliaga mayai itatoa kifaranga. Na wewe kuna mambo unafanya, unatoa fungu la kumi, unatoa vitu, unajitolea kwa kazi ya Mungu, unakuja maombi. Kuna kitu Mungu anaweka kwa, itakuja kuhatch, itakuja kuagua, itakuja kufanyika. Shetani hajui ni nini hiyo itaaguliwa. Kama ile mayai hatujuangi kama itaagua nyoka, itaagua kifaranga, itaagua mwewe, itaagua bata, hatujuangi ni nini, lakini tunajua, hatujuangi, lakini kuku imelalia. Hivyo ndio pia Mungu, shetani anaonanga vile ambavyo Mungu anafanya kwa maisha yetu. Stop talking too much. Wacha kuongea sana. Lazima ujifundishe kunyamaza. Katika jina la Yesu. Ili maombi yako yajibiwe. Majority of our prayers, maombi mara nyingi maombi yetu huwa inakosa kujibiwa kwa sababu ya vile tumeongea sana. Kuanzia leo ninakuombea neema ya kunyamaza. Neema ya kunyamaza. Katika jina la Yesu. I must keep quiet. Mimi ningeandika hiyo na capital letters. Jiandikie, I must keep quiet. Ni lazima ninyamaze. Kukuwa mpole, nyamaza. Wacha story mingi. Ili kila Mungu anatenda katika maisha yako iweze kutendeka. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 17 mstari wa 9. Mathayo 17 mstari wa 9 inasema, and as they came down from the mountain, Jesus charged them, saying, tell the vision no man until the Son of Man is risen again from the dead. Unaona, Mathayo 17 mstari wake ni wa 9. Matthew 17 verses 9. Yesu anatoka katika mlima. Unajua ameenda kuomba na Petro na Yohana. Wameenda kuomba katika mlima, and when they were praying, malaika wa Mungu wakakuja. Elisha akashuka, Musa akakuja. Petro akamwambia, situtengeneze hapa hema tatu, moja yako, moja yangu. Na wakaja. Wakaona, unajua vile ilikuwa na Mungu na shetani na Yesu alipatia watu wakati mgumu. Na Petro na hiki mbele mbele yake. Una imagine? Bwana asifiwe. Mmeenda kwa mlima kuomba, mbingu imefunguka. Mmeona Musa. Na unajua Musa mnasomanga tu kwa Torati, hamjai muona. Mmeona Elisha mnasomanga, amekuja mmemuona, mkaona hiyo mwangaza, mkaona Yesu akiwa transformed, mnaona mwili ya Yesu inageuka inakuwa. Unafikiri hiyo ni ushuhuda wa aina gani? Kama ni mimi ningekuwa na wanyamazishanga nayo hii town. Sasa na mimi nimeona. Bwana asifiwe. Hata hatujachukua tumeshuka kwa hiyo mlima. Ningekuwa nimechukua video, nimeanza kutumia watu kwa WhatsApp. I am here. Mimi ni mmoja, I am witness, mimi I witness. Mimi ningepiga hiyo. Una imagine na vile Petro alikuwa na kimbelembele. Na Yesu anawaambia keep quiet. What you've seen here, nyamazeni until nifufuke tena ndio muongee hiyo maneno. Hata wewe keep quiet until muujiza ukamilike ndio uongee. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hata wewe nyamaza hadi huyo jamaa akuje kwenyu kusema anataka kukuoa ndio uanze kuongea. Hata wewe nyamaza hadi huyo msichana akupee date ya kwenda kwa introduction ndio uanze kutupigia kelele. Hata wewe keep quiet. Monitoring spirits watakuharibia ndoa. Utaishi ukiimba halo mbinguni ninataka ndoa na ikuji. Bwana asifiwe.
Lazima Mungu akusaidie after long time of prayers. Mungu akusaidie kunyamaza so that whatever was birthed in prayers can come into maturity. Oh, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. There are testimonies and plans that I should not tell anybody until they have matured. There are testimonies and plans that I should not tell anybody until they, ati ninataka kujenga nyumba, ninataka kuanza biashara ya kuuza wangapi? Bwana ni mwaminifu. Wangapi wameanza kusema hii kona vile ninaionanga, hii kona ni mzuri, nikianza kuuza chips hapa na mayai nitakuwa nauza. Unaambia watu, unakuta kesho watu waliweka chips na mayai. Alafu unaanza kusema hii town ya Webuye sijui watu wanakuanga. Ukifikiria kitu kila mtu anafikiria. Si ukifikiria kitu kila mtu anafikiria, the monitoring spirit imewapelekea ideas. Mungu amekuonyesha spot mzuri, mahali pazuri pa kuuzia vitu zako. Wewe umeanza ku hey, Bwana ni mwema. Kuna wakati nilikuwa naongea na sister mmoja akaniambia, "Hey, basi kuna mahali napatanga vitu na watu wananiulizanga napatanga wapi?" Nionyeshe, nikamwambia, Mungu anakufanya wholesale. Waambie wakupee pesa utawauzia na wholesale. Wache hii maneno. Sijui kama nimeeleweka. Bwana asifiwe. Kuna mtu lazima wache nipeane example na huyu msichana wa Murang'a. Anaanza kuuza nguo, kuna nguo anauza sasa zinapatikana na zinaenda. Na hakuna mtu mwingine anajua hizo nguo zinatokaga wapi. Watu wa soko hapo wanaanza kuja kumwambia, "Wewe si tupeleke penye unatoanga hizo nguo pia tuuze." Na wewe unafungua mdomo unaanza kusema, "Hey, jifundishe kunyamaza." Ni Mungu anakupea opportunity. Waambie mnipee pesa nitawauzia na wholesale. Sio peke yako ndio unajua penye zinatoka. Baraka ya Mungu kukupea pesa ikuje imachue. Hey. Hallelujah. Sijui wangapi wanasaidika. There are times that I have shared things and they have never matured. Ya kwamba kuna wakati ambapo nimeambia watu vitu zangu plani, kila mtu namwambia plani yangu. Hey, sijui ninaenda wapi, unajua nitaenda majuu, anti yangu aliniambia. Unaambia watu, na hakuna mahali unaenda, tuko na wewe hapa. Hii maneno mimi ninakataa katika jina la Yesu. Nitajifundisha kunyamaza. Katika yaani wamekuambilia tu kitu kidogo, hata tu hapa Nairobi unatusumbua. Wapendwa, Bwana asifiwe. Vile pastor alisema tutaenda mbali, vile pastor umeanza kuambia watu vile unaenda Nairobi, vile mchawi wa kwenyu anasikia. Yaani kwa kijiji hata umebadilisha walking style, wewe sasa ni mtu wa Nairobi. Umebadilisha kuongea, wewe ni mtu wa Nairobi. Hey, wachawi wa kijiji wenye walisema familia yenu itaenda mbali, wanasikia ati mtoto wa fulani anaenda Nairobi, wanaenda kufanya vitu zao. Si Mungu akusaidie kunyamaza. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ukisoma Methali 13 mstari wa 3, nitasoma tu hiyo part A. Methali 13 mstari wa 3 A. Proverbs 13 verse 3. He that keeps his mouth keeps his life. Bwana asifiwe. He that keeps his mouth keeps his life, but he that openeth wide his lips shall have destructions. Bwana asifiwe. Yeye anayefungua kinywa chake kuongea mambo mengi. Yeye anayefunga kinywa chake, yeye anahifadhi maisha yake. Lakini yeye anayefungua kinywa chake kuongea anakaribisha uharibifu. Mara ngapi wewe umekaribisha uharibifu kwa maisha yako kwa sababu ya kuongea? Innocent tu. Innocent. Vitu zingine haziharibiwangi na mapepo. Vitu zingine haziharibiwangi na shetani. Wewe tu ulifungua kinywa yako. Wewe tu ulifungua mdomo yako ukaharibu kile ambacho Mungu anafanya katika maisha yako. Ukaharibu kile ambacho Mungu amefanya katika maisha yako. Oh, wapendwa, mimi nimehama hiyo kanisa. Wasichana wa hiyo kanisa ni malaya. Nilitangaza tu nikawaambia boy wangu, sasa wameninyang'anya. Si kanisa mbaya, hakuna malaya, ni wewe. Ai. Ulilaa kichwa hiyo maneno, acha niwache. Haleluya. Haleluya. Sijui wangapi wanajiona kwa hii maneno. Unajua neno la Mungu nasikiaga ni kioo ati tunajiona. James anasema Bwana asifiwe. Hey, tumeharibu hii maneno. Wengine wamejaribia ndoa yao.
Kidogo tu, kitu rahisi tu. Ati mimi bwana yangu ni mzuri, ananileteanga shopping na paper bag. Hiyo maneno kuna dada na najua tulikuwa na yeye tunajua hiyo maneno. Bwana asifiwe. Ati mimi bwana yangu kila jioni akikuja anakujanga na shopping ya Khetias. Anakujanga hiyo wakati sijui ilikuwa Khetias ama ilikuwa wapi, Sharif Bungoma sikumbuki. Ati lazima kwangu hawezi ingia bila paper. Unafungua maneno. Na ni ukweli. Mzee yako Mungu amekubariki anakuleteanga shopping. Unaambia wamama kwa landi, wamama wanajua aha, na mimi wangu anakujanga tu na salamu. Sasa nimejua mzee pale anapatikana. Watu wanaanza kufua nguo na vinyasa. Unajua hii mambo ya kufua nguo na vinyasa kwa landi. Watu wanaanza kufungua kuanika nguo kama wamevaa tu vest hapa inaonekana. Alafu mzee yako baada ya kuingia kwa hiyo mlango yako, monitoring spirit inamuingisha kwa hiyo ingine. Unaanza kusema pastor niombee, basi shetani amevamia ndoa yangu. Ulikuwa wapi watchman? Ukafungua milango. Eish. Hao watu Bwana asifiwe. Wadada Bwana asifiwe. Saa ingine msituweke kwa majaribu. Ati mimi mzee yangu ni mzuri. Mpaka unaambiwa watu mkono yake ni soft. Na wengine wanashikako na mikono inakaa kama miguu. Eish, alafu na dada anaanza kutamani pia mimi hiyo mkono soft. Msituweke kwa majaribu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na sisi wandugu Bwana atusaidie. Ati mimi kwangu acha nikwambie, wakianza kukaranga tu mchele kwangu vile wakiniletea kama yani unafungulia wanaume mambo ya kwa mtu anakaa nafikiria mimi wangu ndio ananichemshianga mawaru na cabbage. Wacha nione huyu mwenye anakaranganga nyama wana aish. Bwana ni mwema. Haleluya. Sijui kama tunasaidiana. Ambia mwenzako mtu akae na uzuri ya kwake. Hiyo ni baraka ya Mungu. Chunga sana kile ambacho Mungu amekupea. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ati mimi huyu wangu tu, acha nikwambie anakuwa amenyenyekea. Wewe wacha hiyo. Wanaume huku nje wanatafuta watu wenye wamenyenyekea. Na wewe unaanza kutangaza wako amenyenyekea. Na amenyenyekea kwako, kiatu yako ni pea moja, socks ni mbili na shati tatu. Na amenyenyekea mpaka karibu akupigie magoti. Unaenda kuambia bosi wako mwenye anaendesha V8 ati bibi yangu amenyenyekea. Alafu unaanza kusema ati hakuna mapenzi ya ukweli isipokuwa pesa. Wewe hii maneno yako imeisha. Bwana asifiwe. Yeye ambaye anafungua kinywa chake ukaribisha uharibifu. Hallelujah. Unless God leads me to share my plans with pastors or mentors, I must keep quiet. Unless Mungu amekudirect kwa mtu akwambie enda, na hata pia pastor ulichunga, unaenda kuambia pastor mgani? Hallelujah. Chunga, acha tu kusema ati man of God, MOG, hey man of God. Kuna mimi sasa Taulo kuja niambia ati hey, basi nimepata mtu na huyo mtu sasa ni manager Nairobi na ni ngumu sasa. Huyo mtu akuja ishi huku itabidi mimi niende Nairobi. Na mimi vile najuanga saa 2 usiku tuko hapa tunafundishana praise. Unafikiri nitaomba maombi gani? Bwana ninavunja, ninakataa hiyo ndoa. Hey, Bwana ninakataa huyo manager wasiweze kuharibu kazi ya Mungu. Bwana Taulo akitoka hapa kazi yako imeharibika. Ninafunga. Ay. Alafu ninaambia Taulo, unajua mimi ni spiritual father wako, so you know I'm anointed. Mimi ndio nitakwambia utaoa lini, bado time yako. Aish. Na nani ameharibu hiyo mambo? Si hivyo wache kweli. Mwenye kufungua. Whoever opens his mouth invites destruction into his life. Bwana asifiwe. Lazima pia uchunge, hata kama ni lazima uambie pastor, unaangalia pastor wetu anakaanga aje. Na ni vizuri kujua watu. Paulo anasema kwamba ni Paulo anasema na tupime kila roho. Bwana asifiwe. Ni vizuri pia upimeke roho yenye iko ndani yangu. Mimi ninakutumianga ama tunaenda mbinguni? Hey, Bwana asifiwe. Siku zamani tu pasi pasi na ujui nini iko ndani yangu. Maybe ninakumanipulate. Hey, na wewe unajikaza tu. Na wewe pia ujifundishe kusoma neno la Mungu. Ujifundishe kujua Mungu anasema nini kuhusu maisha yako. Usitegemeange tu pastor akwambie. Wewe pia kuwa na idea yako, kuwa na mambo yako, kuwa na knowledge yako. Haleluya. Ndio nikikwambia kitu kingine, hata kama hutakataa open, utaniambia kuna wapendwa niliwasaidia kukataa mambo ya wachungaji. Bwana ni mwema na hatimaye tulifaulu. Hey, wachungaji wamenisikia tuko live. Bwana ni mwema. Haleluya. Yaani wewe unafungua mdomo, unajua tu pastor, unajua tu vile mtu wako, unajua vile huyu mzee wa kanisa yako, unajua vile huyu mama kanisa yako. Na wengine unaenda kumwambia vile unataka kuolewa uende US. Na mtoto wake amekatalia jikoni. Wewe unafikiri mtapelekana vizuri? Haleluya. Mwingine Unafungua macho ati na unajua kuna condition na sijui hapa Mungu ametusaidia watu hawako, tukiongea itakuwa mbaya. Kuna watu wengine they are too spiritual and too prayerful. Sio kwa sababu genuinely they are too spiritual and prayerful. Hiyo mambo inafanyika tu kwao kwa sababu ya situation yenye wanapitia. Ati sasa unakuta dada amefikisha 30 years, 40 years, ndio unaenda kumwambia vile unataka kuolewa. Tunajua sasa nimeona nikuje nimwambie, nikwambie kwa sababu najua umetembea na Mungu, uko na ushuhuda ya Mungu miaka 40 bila mzee, ninajua ni nguvu za Mungu. Nimepata mbaba anataka kuniona kwa hey! Mtu hapo single miaka sio ni wao watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Najua watu hawako hapa lakini nakufunza. Wanakuanga huko nje. Si hata unajua vile unawaonanga unataka kwenda kuambia mambo yako, tunaona wako na ushuhuda tu wamesimama katika Kristo. Si unajua hiyo maneno? Unaenda kumwambia msichana amekaa miaka 40 hajaolewa, unaenda kumwambia ati nimepata mtu anataka kunioa. Mnaanza kuomba ati hata acha nikupee namba yake, najua ni mpendo. Wewe ile uharibifu unaalika kwa maisha yako. Acha nitoke hapo. Unaona watu wakanyamaza, nimetoka. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Na wengine hapo wameanza kupata kautajiri kidogo, sasa umeanza kutembea na matajiri. Ukiwaambianga ideas zako vile siku hizi umejua kuuza mchanga ya lodo, ukileta hapo Yobini, wataleta na matrela, wewe utakosa soko. Haleluya. Umepewa tu tenda na CDF. Baada utafute mtu mwingine mwenye hana hardware, unakimbia kwa mtu wa hardware. Ati niko na tenda hapa na unajua sina pesa, sasa nataka tupige hii deal na wewe. Wewe. Wewe ni mwema. Number 2, avoid being in an environment or an atmosphere that no, God has not allowed, has restricted you to go. Ama acha nirudie. Number 2 thing ambayo inaleta evil spirits katika maisha yetu is being in an environment or atmosphere that God has restricted you from. Kukua katika anga ambayo ama mahali ama katika mazingara ambayo Mungu amekuzuilia kwenda. Sijui kama nimeeleweka, kama I repeat myself. Hallelujah. Andika Marko 8 mstari wa 23 hadi 26. Marko 8 mstari wa 23 hadi 26. I must know that in God I'm strong and no power can stop me. Ni lazima nijue ya kwamba mimi nikiwa ndani ya Bwana, mimi nina nguvu na nina uwezo na hakuna nguvu za giza ambazo zinaweza kunizuilia. That one ni vizuri ujue, it must come from your subconscious mind. Ya kwamba wewe ukiwa ndani ya Kristo, there is no power ambazo zinaweza kupigana na wewe zikushinde. Hakuna nguvu za kuzimu ambazo zinaweza kupigana na wewe zikushinde. But despite my faith, I must not joke with the Lord, with the leadings of the Holy Spirit. Ya kwamba pamoja na kuwa na imani na kukubali ya kwamba hakuna nguvu za giza zinaweza kukushinda, it is good to have that faith, but you also must remember not to despise the leadings of the Holy Spirit. Usidharau mwelekezo na mwongozo wa Roho Mtakatifu. Sijui kama tumeelewana. And now I have faith. Tumeona watu wangapi wamejua ati niko na imani, mimi siwezi nikaingia kwa dhambi, wanakaanga kwa baba. Bwana anakusaidia. Haleluya. Mimi nilijaribu hiyo maneno wakati nilikunywa pombe. Sasa nimeokoka. Hata sasa naweza enda kama wanauzanga pombe. Mungu ndiye anajua nini ilinipata huko. Haleluya. Oho. Roho wa Bwana anakushuhudia na kuambia usiende, lakini wewe unakataa. Ndio niko na imani, I have faith. Ninajua mimi siwezi ni backslide, lakini Roho ananiambia usiende kwa changana. Nini najifanya ati sisi tumeokoka, tunapenda tunaendea watenda dhambi, tunawaenda kuwahubiria, lazima tuwaoneshe upendo. Bwana akusaidie. Natoka huko ukianguka kwa changana. When God tells me not to go in a place, he knows why. Mungu akinikataza kwenda mahali, yeye anajua ni kwa nini. Watu wengi wamepoteza baraka zao, wamepoteza hatima zao kwa sababu ya kuwa mahali ambapo Roho wa Mungu amewazuilia kuwepo. Bwana asifiwe. Mungu akikukataza usiende mahali fulani, ninakuombea ujue kusikia sauti ya Mungu, ujue Mungu akikuelekeza, ujue Roho wa Mungu akikuelekeza.
Watu wengi wamekuwa katika sehemu na bado wako katika sehemu ambazo Mungu hajawatuma kukuwepo. Katika jina la Yesu. Oh, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninakuombea upate ujasiri wa kutoenda mahali ambapo Roho wa Mungu amekualika amekukataza kwenda. Kuna watu wako katika makanisa na hiyo makanisa sio Bwana aliwaongoza kwenda kule. Na ndio sababu maisha yao imejaa vita. Pamoja na kwamba wana nguvu za kupigana na mapepo, pamoja na kwamba wana nguvu za kushinda shetani, lakini maisha yao ni vita, hawana amani. They are always fighting because they are in churches that the Holy Spirit has not led them there. Hiyo watu wasemi amen. Lakini vizuri najua wanajipima kama Roho alikuongoza kukuja hapa ama hakukuongoza. Bwana asifiwe. Na ukisikia ndani yako Roho hakukuongoza, Bwana asifiwe. Tusisumbuane kila saa saa 7 ya usiku ati pastor nimeota, nimeota wakinikimbia. Hallelujah. Amani yako it is very important than any other thing. Bwana asifiwe. Hallelujah. And even Jesus one time he was instructed to run away from Egypt. Hata Yesu tumeongea kuhusu hiyo when he came sijui nini to Africa. Tumeongea kuhusu hiyo. Hata Yesu kuna wakati aliambiwa toka Misri. Toka sorry Israeli, enda Misri. There are places that God will instruct you to come out of those places. Wewe unakaanga pale umeruhusiwa kukaa, unakaa mahali penye wewe unataka kukaa. Let me start with that. Mahali unaishi, did God allow you to stay there, to live there, or you live there because you loved that place? Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Ati mimi niko na imani, imani yangu ni kubwa, nitaangusha hawa wachawi. Unaenda kununua ploti katikati ya madhabahu ya shetani kwa sababu ya imani yako. Hey, mtu wa Mungu, pata hekima. Simseme amen. Haleluya. Ehe, Bwana asifiwe. Ati mimi hapo mahali mimi ndio tunapasuanga miamba. Sisi ndio mabuldoza. Sisi ndio tunalipua lipuanga. Ninaenda na Roho wa Mungu anakuambia usiende hiyo maeneo. Hauta backslide, lakini utaishi ukiota umbwa ikikukimbisha, utaishi ukiota unamezwa na nyoka, utaishi ukiona unaanguka kwa shimo yenye haifiki mwisho. Eish. Unapigana vita vya kiroho. Hey, hey, kwa sababu ya kuwa maeneo ambayo Mungu amekukataza kwenda. Being in atmosphere that God does not allow you to go ama to be hinders your blessing. Badala ya kuomba unabii utimie kwa maisha yako, kazi yako ni kukemea. Watu wanaomba Mungu nipee gari, wewe unasema ninakemea roho ya uchawi. Nani alikutuma huko? Aha, Bwana asifiwe. Watu wanaomba Mungu ninaomba unipatie nyumba, wewe unasema roho ya nyoka. Hamuta, yani mtu ameamka saa 7 ya usiku. Bwana nyumba, asante umenipea nyumba. Ninashukuru Bwana nitajenga. Ninakushukuru. Wewe unaamka saa 7 ya usiku. Hey, roho ya nyoka, roho ya mapanya kubwa kubwa, ninawakemea. Utaomba nyumba siku gani? Bwana asifiwe. Hey, kubali kusikiliza kuongozwa na Mungu. Kubali kusikiliza the instructions of God. When he tells you not there, usiende hapo, usikubali kwenda hapo. Bwana atukuzwe. Kuna mahali tulienda tukakaa na huyu mama, ile matatizo tulipitia, Bwana anatusaidia. Zinawaambianga nilikuwa napeana notice imejazwa hapa town. Patrick Wanjohi, hama kwa nyumba. Patrick, tulikuwa na huyu mama, Bwana asifiwe. Na huyu mama alinisaidia, alihama by force. Nilikuwa nimekatalia hapo. Lakini wakati huo bado mimi sikuwa nasikia sauti ya Mungu, yeye alikuwa ameokoka. Mimi nilikuwa bado Bwana ananisaidia. Haleluya. Na hata nikampea pesa nikajifanya mwanaume, hama hata sikukuja, mkihama mtaniambia. Mimi sitakuwa. Mungu ni mwaminifu. Mungu awabariki na wapio. Bwana ni mwema. Haleluya. Akabeba vitu akahama. Mimi nilikuwa nimekataa. Yaani ilikuwa huyu kama si mgonjwa JK mpaka anafaidi usiku. Yaani na sijui nani alinipeleka kwa hiyo nyumba. Shetani. Najipea moyo ati unajua ndio maisha inakuanga hivyo, ati nikuwa mwanaume, mwanaume watoto wangu watu wanalala njaa. Ati nimekuwa mwanaume, ati hiyo ndio kuharden maisha. Oh, siku nyingine nakula kwa hiyo nyumba ugali. Yaani hata kupata tu ugali ilikuwa ni shida.
Hii Baba Ruto, hii ilikuwa ni taabu. Yaani kupata ugali, na sitaki kusema ni wapi kwa sababu Isaac anajua. Sitaki kusema ni wapi. Yaani kupata tu ugali ilikuwa ni balaa. Kupata tu sheribia ugali. Alafu siku moja usiku nimepata sijui kilikuwa ka ugali kaunga kadogo kamebaki. Sasa hivi nimekuja mimi nimetoka asubuhi nimekunywa strong tea hakuna kitu. Lunch time nimeenda nimepiga suluhu nimekaa kwa mama hapo kwa shoshi nione kama atasema lunch, nikapita suluhu sijui niendaje. Mimi hata sijui maneno imeendaje, nikapita suluhu. Nimerudi jioni sasa naenda kupumzika kwa ugali. Nikashika ya kwanza, sijui ni njaa ilikuwa mingi, nikaingisha ya pili, kumeka ya pili nasikia mama ambia baba simalizie ugali. Bado nimekazania kukaa hapo. Niulizeni basi nani alikuwa amekutuma kwa hiyo nyumba? Nilijituma mwenyewe ati nimepiga hesabu ati hiyo nyumba walipishi bei kali iko na room 3. Pusi hii kitu ilinitesa Bwana. Bwana ni mwema. Bwana asifiwe. Wewe penye unakaanga nani alikutuma? Bwana asifiwe. Kwa hiyo nyumba ndio nilikula vitu nikakula yaani shida. Mimi unaniona hivi, imagine mtu anaenda anaiba nyama huko hoteli fulani huko anaiba kuku ndiye anatugawia, wanaita huyu mama wanamgawia. Alafu tunasema tumeona mkono wa Bwana. Ninakula nyama imetolewa kwa kabuti ya mwanaume. Nimeona mkono wa Bwana leo tumekula nyama. Nani alikuwa amenituma kwa hiyo plot? Sijui ni nani alinituma huko. Haleluya. Ile maneno nilikuta, alafu nataka kuambia tunate. Alafu hey, hii familia spirit inajifanyanga. Unajua familia spirit inajigeuza, familia inajifanya, yani familia inajigeuza ifanane na kitu, si ndio? You to become familia inafanana na kitu, si ndio? Hizo familia spirit unakuta mtu mwenye ako nayo anakuambia ndugu, unatengeneza ushuhuda. Natengeneza ushuhuda na nyama za kampuni. Hakuna hiyo maneno. Haleluya. Mpaka karibu mtu aweke maziwa kwa kampuni ya kuletea. Alafu unatoka umejifanya umenyamaza uongeange na watu ati wewe ni mdogo. Ushindwe kabisa. Nani alinituma kwa hiyo nyumba? Huenda mahali ambapo Mungu hajakutuma. Na wewe ninakuuliza penye unaishi, acha nikuulize tena. Ni Mungu alikutuma ama ulifanya mahesabu yako ya economy? Hii nyumba ni bei rahisi, hii nyumba unajua ni kubwa. Sisi hesabu tunafanyaga. Hii nyumba tunajua sijui ati iko na nini. Hii nyumba hata ninaweza kaa mwezi mmoja kama sijalipa. Nani amekutuma? Ndio sababu unang'ang'ana hapo. Tukisema wakileta tu project yoyote kwa church unakuwa mkali. Wale wanasimamiaga project kwa nyumba ya Mungu, Bwana asifiwe. Saa zingine ukiona watu wanang'ang'ana sana wanakuwa wakali, elewa tu ni kule wanaishi, walijipeleka bila Mungu kuwapeleka. Matthew 2:13, Mathayo 2:13. Yesu akapewa Yusufu akapewa instruction akaambiwa mtoke muende Misri. Kwa sababu Mungu alijua kile ambacho kinaenda kufanyika katika nchi ya Israeli. Jesus was son of God and he was not supposed to run away. Imagine Yesu ni mwana wa Mungu, ni mfalme, simba wa Yuda tunaimbanga, Bwana wa majeshi, amiri jeshi, na alisikia alipoambiwa tokeni, walipoambiwa tokeni Israeli mwende Misri, walipata maagizo wakaenda. Akaanza kusema fire, fire, wachawi wakwishe. Sio kila mchawi lazima wewe umwangushe. Sio kila mrogi lazima wewe, wengine wewe toka uende, watorokee. Watu waseme amen. Bwana asifiwe. Not every battle is yours to fight. Sikiliza maagizo ya Bwana. Watu wameniamini. Bwana asifiwe. Ati sisi unatuambianga tuko na nguvu ya kushinda kila tuko nayo na tuko na uwezo, na hiyo nguvu na mamlaka yenye tumepewa inatupea pia wisdom ya kujua ni wapi tunapigana na ni wapi tunatokea. Amen. Hallelujah. Jesus was son of God and he was not supposed to run away, but he went. Alitoka, but Jesus never joked with the instructions of God. Hata pamoja na kwamba Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, hakukubali kujoke na instructions za Mungu. Wewe sasa, wewe tu na wewe tu, wewe umezaliwa tu juzi hapa Malaa. Wewe kama mimi sasa nimezaliwa tu hapa nyuma ya msikiti hapa, sijui ni rangi matope hapa. Hapa tu nimezaliwa hapa tu, hata hakuna mtu ananijua, hata sikuwa isipokuwa tu ni huyu Yesu. Watu walikuwa wanijui, mimi hata sikuwa najulikana. Watu walikuwa hata mama yangu haitangi Mama Wanjohi, anaitangu Mama Shiroma, hao wengine walikuwa na mimi hakuna. Hakuna. Alafu Mungu ananipea instruction nakataa kwenda, nakataa kuti. Mimi ni nani? Wewe ni nani? Bwana asifiwe. Wewe, kama Yesu mwana wa Mungu alikubali kusikiliza, wewe umekazana ati nitakaa kwa hii nyumba.
Katika jina la Yesu. Na wewe pia katika jina la Yesu utatesekea kwa hiyo nyumba. Hey, Bwana ni mwaminifu. Hallelujah. God will stop me from going to some places. Lazima tukubaliane ya kwamba kuna mahali Mungu atakuzuilia kwenda. Yaani kuna watu umekazania hiyo kanisa unakaa kama mwenyewe kuna yaani ukiingia kwa hiyo kanisa ni kama umeingia kwa atmosphere ya kitunguu. Ya kitunguu. Unajua kitunguu ikata, yaani hiyo kanisa ukitoka kila Jumapili ukienda kwa hiyo ukitoka unakujanga ukilia. Na bado umekazana tu kwa hapo ati Bwana atabadilisha. Bwana atanitenda mema, ninajua Bwana. Wewe acha hiyo maneno. Kama Mungu hakukuagiza uende hapo, ndio kwa sababu ubarikiwi. Hallelujah. God will stop me from going some places. Bwana asifiwe. Mungu atakuzuilia kwenda mahali kwingine. Hallelujah. Hallelujah. God can never be wrong. Hallelujah. Mungu hawezi akakosea. Sijui kama tuko pamoja ama tumelala. Hallelujah. Mungu hawezi akakosea. It is good to obey his instructions. Ni vizuri kutii maagizo yake. Ukitaka baraka za Mungu, ukitaka maombi yako yajibiwe, kubali kutii maagizo ya Mungu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. God will stop me from going to some places. Mungu atanizuilia kwenda mahali fulani. God will stop me from going to some meetings. Kuna mikutano Mungu atakukataza kwenda. There are some meetings that God will... Wacha kukazana tu ati kwa sababu wameita conference lazima nikue hapo. Wacha hiyo maneno. Bwana asifiwe. Kuna matanga zingine Roho wa Mungu atakukataza kwenda. Wacha kwenda. Ati heri wale ambao wanaika katika nyumba ya matanga kuliko nyoko. Wacha hiyo maneno. Kuna mahali kwingine na matanga mengine Mungu atakukataza kwenda. Obey. God can never be wrong. Oh, Bwana asifiwe. Ushaenda kwa hiyo matanga unasema ati kuna nyumba nyingine ya matanga, sijui nyumba ya matanga ni mzuri kwenda kuliko nyumba ya harusi. Hata unasoma hiyo andiko, unasomea watu. Alafu kidogo ukienda kwa hiyo matanga unakuta kumbe ndio siku watu walikuwa wanachanga. Yaani mwenye anachanga MC sasa anakuaibisha, tuko hapa na pastor amekuja. Pastor atoe msumari, hauna hata shilingi 100. Pastor atoe tu hata atununulie tu hata pamba. Pastor sijui nini, pastor wanakuja wanakuimbia, hakuna kitu kwa mfuko. Unatoka kwa hiyo matanga umeenda. Na Mungu alikuwa amekataza kwenda. Wewe unaanza kusema Bwana, wewe nisaidie Mungu, najua kwa nini nipitia hayo. Mungu alikuwa amekuzuilia kwenda huko, kiburi yako ikakupeleka. Sijui kama tunajua hiyo maneno. Haleluya. Na harusi zingine ziko kwa kijiji, unaenda kwa harusi hata yenye hujakualika, tunajua sisi ni majirani. Hawajakualika, hawajakufanya chochote. Roho wa Mungu anakushuhudia usiende. Unaenda kwa harusi ya wenyewe alafu hey, unaenda unakaa hapo tu, alafu anaanza kusema dada, mama fulani, hebu enda tuletee, enda chunga hawa watoto wasi. Eish, enda jikoni uoshe sufuria na umevaa kitenge yako na viatu nyeupe. Ati umeenda kwa harusi unafunga funga macho anakuambia si uende utuoshe hiyo vyombo. Huoni vyombo? Yeah. Unatoka hapo ukisema hii kijiji imenidharau. Hii kijiji niona nani alikutuma uende? Hey, sikiliza sauti ya Mungu. Fuata maagizo ya Mungu katika jina la Yesu. God will stop me from joining some fellowship. Mungu atakuzuia hata kuingia katika shirika fulani. Some fellowships God. Sio kila ushirika ati bora ati mimi bora tu nimesikia sauti, bora wanasema jina la Yesu mimi ninaingia. Unasikianga hiyo ushuhuda? Utajikuta umeingia kwa mitego ya shetani, shauri yako. Ati mimi nimekuja tu, vile nilisikia tu sauti ya Mungu na mimi nikaamua kuingia. Bora tu nasikia jina la Yesu, nimejua nimefika kwa nyumba ya baba yangu. Ingine umefika kwa nyumba ya mapepo. Haleluya. Sio wote waniitao wataingia wapi? Sikiliza, wewe unajua wanamuitaka Bwana Bwana na wataenda mbinguni, wewe huwajui. Mungu ndiye anajua. Sikiliza maagizo yake. Bwana asifiwe. Sikiliza maagizo yake katika jina la Yesu. Hata kanisa zingine Mungu atakuzuilia kwenda. Wacha kwenda kanisa sababu ya mganda. Wacha kwenda kanisa kwa sababu wamejenga kanisa ya mawe. Wacha kwenda kanisa sababu watakuzika vizuri. Sikiliza Mungu anakudirect uende wapi. Ina faida gani uzikwe vizuri ukielekea jehanamu? Ina faida gani uzikwe vizuri ukielekea kwa shetani? Ina faida gani uzikwe vizuri na laana zote? Ina faida gani uzikwe vizuri na dhambi zote? Sikiliza maagizo ya Mungu uende mahali ambapo amekuelekeza. Oh, katika jina la Yesu. Sometimes tunaomba, Bwana ninaomba unikomboe. Bwana ninaomba unitoe kwa hii dhambi. Bwana ninaomba hii laana ikwishe kwetu. Mungu anakudirect, enda kwa hii kanisa, enda kwa hii mchungaji. Unaangalia jamaa vile amevaa koti imefurafura. Unaangalia vile mchungaji viatu inacheka kama nini ya omena. Na unajua hiyo Yetu inacheka kwa sababu wewe umekataa kwenda hiyo kanisa, umekataa kusikia maagizo ya Mungu. Unakataa kwenda kwa huyo mhubiri, unaenda kwa mhubiri mwenye yako. Na sisemi mhubiri wa gari ni vibaya, sisemi mhubiri wa masuti ni wabaya. Unakataa kwenda kwa huyo mhubiri, unaenda kwa mhubiri of your choice. Utakufa na hiyo rahana kweli. Ai, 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 ai. Faida gani? Si Mungu akusaidie usikie maagizo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. God will stop me from renting some houses. Mungu atanizuilia kwenda kukomboa manyumba mahali. Bwana apewe sifa. Hii hata sitaki kusema sana. Wewe si unajua tangu kukomboa hiyo nyumba ile shida unapitiaga. Na wapendwa, ni vizuri kufanyanga hesabu, si ndio? Nilikuwa kwa nyumba ya shilingi 2000 na sikuwa na shida ya kulipa, si ndio? Nikafanya hesabu zangu nikaona, vile maisha inaenda, nimeongeza mtoto, lazima nipunguze budget, si ndio? Nikajitoa nikajipeleka kwa nyumba ya 1500. Sasa nyumba ya 1500 siwezangi kulipa. Si unafanya hesabu unajiuliza, na kweli Mungu ndiye alinituma. Kama hii 2000 nilikuwa nalipa comfortably. Hii 1500 mbona inanishinda kulipa? Alafu familia spirit inakwambia unajua budget ya mtoto iliongezeka. Na wewe unakubaliana nayo. Nikuimbie hiyo wimbo. Bwana asifiwe. Si unajua hiyo maneno? Mungu atakuzuilia. Some houses are evil. Kuna nyumba ambazo zimejengwa na misingi mibaya. They out, hey, sijui kama watu unajua watu hawajui maneno. Utajiri wa tenant, wa landlord ni tenant. Sijui kama unajua hivyo. Hakuna tenant anataka, okay, wako bwana ni mwema, lakini hakuna tenant anataka utajirike ujenge nyumba yako, nyumba yake ikae bila mteja. Sijui kama unajua hivyo. Especially kama unalipanga nyumba vizuri, ni vizuri uchague na Mungu akuelekeze unaenda kwa landlord mgani. Kuna wengine wanaomba Mungu, ninaomba huyu kijana asihame hapa. Hakuna kijana mwingine ashainilipa vizuri nyumba kama huyu. Mungu akusaidie ujue unaenda wapi. Haleluya. Watu wamekataa hiyo maneno. Sasa Mungu ni mwema. This because of demonic atmosphere in those locations. Ya kwamba Mungu anakuzuia hivyo kwa sababu ya mapepo ambayo imejaa katika hiyo maeneo. Mungu anakuzuilia usiende huko kwa sababu ya mapepo ambayo imejaa kwa hiyo maneno. God does not want me to stress myself with much spiritual battles. Mungu ananizuilia kwenda kwa hiyo maeneo kwa sababu hataki mimi niishi na maisha ya kupigananga vita vya kiroho. Sijui kama tumeelewana. There are some locations ambazo zimejaa mapepo. Sisi tunaelewana? Kuna mahali ambapo pamejawa mapepo na Mungu anajua hiyo mapepo na Mungu anakupenda, hataki uishi maisha ya kuchoka ya kupigananga kila siku. Anakuzuilia kwenda kwa hiyo maeneo, anakuzuilia kwenda kwa hiyo nyumba, anakuzuilia kwenda kwa hiyo kanisa, anakuzuilia kwenda kwa hiyo ushirika. Mungu anakupenda, hataki wewe ung'ang'ane na hiyo vita. Bwana asifiwe. Jesus instructed the blind man not to go back to the village after healing him. Unaona, Yesu anakataza ule jamaa ambaye alikuwa kipofu, baada ya kumponya anamwambia usirudi kwa hiyo kijiji, kwa sababu alikuwa anajua katika hiyo kijiji ndio kuna upofu wa huyo jamaa. Oh, aha, Bwana asifiwe. Mungu anajua mahali umasikini wako huko na anajua mahali utajiri wako huko. You cannot get rich everywhere and you cannot be poor everywhere. Sijui kama tunaelewana. Huwezi ukatajirikia kila mahali na huwezi ukawa masikini kila mahali. There is a place ukienda unainuka. There is a place ukienda unaanguka. Mungu anajua hapo mahali, sikiliza. Yesu alijua huyu jamaa hii upofu wake iko kwa hii kijiji, na alipomponya macho alimwambia kanyaga kubwa kubwa, usirudi kwa hiyo kijiji. Wewe sasa umekataa, unang'ang'ana tu ati ninaenda hapo, ndio kwa sababu unakosa kutajirika, ndio kwa sababu unakosa amani. Kuna plot zingine sio kama tunajua, kuna watu wanaenda kwa nyumba wanahama wakiwa familia, wakikaa kwa hiyo nyumba baada ya miaka miwili mitatu unasikia wamerushiana mikono. Na Mungu alimkataza usiende kwa hiyo nyumba. Watu wa ushirika wakakuja kukwambia kidogo, usianze ushirika yetu ya Saita, usianze ushirika yetu ya town, ukakazana ninaenda, tumepiga hesabu. Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana. Ukisoma Matendo ya Mitume 16 mstari wa 6, Paulo na Sila wanaambiwa wasihubiri Asia. They were passing in Asia. Na Roho wa Mungu anawaambia do not preach in Asia. Na imagine kile ambacho Roho wa Mungu anakataza Paul, the Great Commission ni kuhubiri Injili. Lakini Mungu anamwambia Asia, do not preach. Hey, Kwa sababu alikuwa anajua wakihubiri Asia, watakatwa vichwa, maisha yao itaisha. Lakini anawakataza, anawaambia Paul na Sila, hii kimbelembele yenu ya kuhubiri msipeleke Asia, piteni tu hapo mumenyamaza, hata watu wasijue nyinyi ni wahubiri. Nitatangaza neno lake Bwana mbalimbali, nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Kwa sababu nataka kutangaza neno la Bwana kwa matanga, wanakutukana, unasikia unasema Bwana asifiwe, wanasema Evelyn, Bwana asifiwe, Mary, Bwana asifiwe. Bwana awabariki. Haleluya. Tuamke tuambie Bwana tunakushukuru. Bwana asante kwa sababu ya wema wako. Asante kwa ukuu wako Bwana. Tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya kutusaidia. Asante kwa sababu ya kutuelevusha Bwana. Ninaomba Bwana utusaidie. Bwana ninaomba utuelekeze katika jina la Yesu. Bwana tusaidie kuweza kujua ni wakati gani tutatoa ushuhuda wetu. Mwambie tu Bwana, Bwana ninaomba unisaidie ili maombi yangu yajibiwe. Ninaomba hekima Bwana ya kujua ni wakati gani wa kutoa ushuhuda wangu, nijue ni wakati gani na ni wapi nitaongea. Mwambie Bwana ninaomba unisaidie. Give me understanding. Lord, I pray that you give me understanding. Ninaomba unisaidie kuelewa.
O Bwana, tusaidie ili tuweze kuelewa Bwana, katika jina la Yesu.
Ninaomba unisaidie kuelewa. Ninaomba unisaidie kuelewa. Bwana ninaomba kwa sababu ya nimeteseka miaka mingi.
O Roho wa Bwana, ninakuhitaji wakati huu katika jina la Yesu, na kile ambacho Baba yangu nimepoteza kwa sababu ya kuongea sana, Bwana, ninaomba nirejee katika jina la Yesu.
Bwana, baraka zangu zimekosa kutimia, lakini leo umenisaidia. Nimeweza kujua Bwana, nimeweza kufahamu, nami ninaomba unisaidie Bwana, nisiwe nikiongea basi kabla ya wakati wangu kufika, nisiwe nikiongea kabla ya miujiza yangu kutendeka Bwana, nisiwe nikiongea kabla ya kile umeanzisha kutekelezwa katika maisha yangu.
Ninaomba ya kwamba Bwana Roho wako nifundishe kunyamaza katika jina la Yesu. Roho wako anifundishe kutulia katika jina la Yesu, maana ninajua ya kwamba kuna mambo mengi ambayo utaweka ndani yangu.
Bwana ninaomba unisaidie. Ambia Bwana akusaidie. Ambia tu Bwana akusaidie.
Ninaomba Bwana nisaidie kuwa na unyamavu, kuwa na unyamavu katika jina la Yesu.
Mwambie unaomba hekima. Mwambie ninaomba hekima. Ninaomba kudhibiti mdomo wangu. Ninaomba kudhibiti kinywa changu.
Nipatie hekima Bwana, hata wakati Mungu unapofungua mambo ndani yangu, nitaweza kuwanyamazia.
Bwana ninaomba unisaidie. Sitakuwa ninatoa mambo ambayo umenisaidia kabla ya wakati wake. Bwana ninaomba unisaidie niweze kuwa na hekima ya kujua kupima mambo yangu na kujua ni wapi ninaongea.
Na Bwana, ninaomba ukaweza kunisaidia hayo ambao nitaweza kuelezea mambo yangu katika jina la Yesu.
Ninaomba Bwana unisaidie katika jina la Yesu.
Bwana, nilinena mambo mengi ambao uliweza kunielezea na Bwana wangu nikaweza kuiendea, lakini siku hii ya leo ninaomba Baba yangu ya kwamba utaweza kunisaidia na hekima katika jina la Yesu, ili Baba yangu nisije nikapoteza baraka zangu tena, ili nisije Bwana nikapoteza kile ambacho Bwana umenipatia katika jina la Yesu.
Somebody pray. Ambia tu Bwana, mwambie Bwana unaomba akupee hekima. Mwambie Bwana ninaomba hekima. Mwambie Bwana ninaomba hekima. Hey, mwambie Bwana akupee hekima ili ya kwamba miujiza yako isiangamie. For your miracle to happen, for your miracle to mature. Mwambie Lord, I pray for wisdom, wisdom to understand where to share my testimony, where to share my plans, and whom to tell my things. Mwambie Bwana ninaomba.
Ribabushikata ramakanda riataya rekiteria riba rakaya rababushiketeya.
Hey, mwambie Bwana ninaomba Jehova unisaidie kunyamaza Bwana, unisaidie kunyamaza Bwana.
Nisaidie Baba yangu, maana bila wewe nitakuwa ninatoa siri zangu Bwana, katika jina la Yesu.
Mwambie Bwana ninaomba unisaidie, sitakuwa ninanena mambo ambayo hujaniambia, sitakuwa ninanena mambo ambayo unatenda katika maisha yangu, katika jina la Yesu.
Nisaidie ili Mungu wa rehema, kile ambacho utaweka ndani yangu sitakuwa nacho tena katika jina la Yesu.
Mwambie Bwana ninaomba nipatikane katika mazingira yaliyo sawa.
Roho wa Bwana hekima, Roho wa Bwana nisaidie, Roho wa Bwana nisaidie.
Mwambie Bwana ninaomba, I shall hear your instructions, O Lord. Mwambie Bwana ninaomba nitasikia mawaidha yako Bwana.
Hata Baba yangu, wakati ninapoomba kuenenda kupeleka injili yako Bwana, sitaenda bila maeneo katika jina la Yesu.
I shall hearken to your instructions. Bwana ninaomba unisaidie. Bwana ninaomba niwe na moyo wa unyenyekevu, niwe na moyo ya utiifu, ya kwamba Bwana ukiniagiza nisiende maeneo haya, Bwana sitakuwa naenda.
Ndiposa ninaomba Bwana ya kwamba Roho wako akanisaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh Bwana, nisaidie moyo wangu uwe na unyenyekevu katika jina la Yesu Kristo, ili wakati Baba unaponinenea sitakuwa na kiburi.
Ukiniagiza nisikanyage maeneo haya, Bwana sitakuwa na kanyaga katika jina la Yesu. Bwana ninaomba unisaidie. Mwambie Bwana ninaomba akusaidie.
Jehova, katika jina la Yesu, nipe moyo wa kutii katika jina la Yesu, nipe moyo Bwana wa kutii katika jina la Yesu, ninaomba Baba yangu ukaweza kuniondoa katika kila kundi ambalo Bwana hujaniweka katika jina la Yesu.
Mwambie Bwana akusaidie na akuondoe katika maeneo ambayo hajakupangia. Mwambie Bwana ninaomba. Hey, mwambie Bwana ninaomba uniondoe katika nyumba ambazo hujanipeleka. Bwana ninaomba uniondoe katika ushirika ambazo hujanipeleka. Bwana ninaomba uniondoe Biashara ambazo hujanipeleka.
Bwana, ninaomba
Hey, mwambie Bwana, mwambie Bwana akutoe, mwambie Bwana akutoe hapo, mwambie Bwana akutoe hapo katika jina la Yesu.
Katika kila kituo ambacho Bwana wangu nimejiweka, kila mahusiano yangu, kila ndoa yangu Bwana wewe, katika jina la Yesu, siku hii ya leo Baba yangu ninaomba ukaweza kunitoa katika uhusiano ambao Baba yangu hautokani na wewe.
Riketara separakata ramanteria babo shiketaramanda riketarababo sea riketarababo shiketaya katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu ninaomba Baba yangu ukanisaidie kutoka katika kila biashara ambayo Mungu wangu haitokani na wewe, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, katika jina la Yesu, mwambie Bwana akuondoe, mwambie Bwana, tangu niingie katika maeneo haya maisha yangu yanarudi chini. Tangu niingie katika nyumba hii ndoa yangu inaharibika.
Kila nyumba ambayo naweza kuwa nimeingia Baba yangu na ikaharibu mambo yangu, Jehova, ninaomba ili katika jina la Yesu.
Tangu niingie katika maeneo haya biashara yangu inaharibika. Bwana nisaidie. Hey, mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akusaidie katika jina la Yesu.
Rekamaganda Rekamaganda rababoza, Rekamaganda rababosa, Rekamaganda rababoshikita, Eteria rimasaya, Rekamaganda saya, Shatoria ribabosha rababosaya.
Katika jina la Yesu. Katarababusaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakuondoa kwa hayo nyumba, ninakuondoa katika hayo maeneo, ninakuondoa katika hiyo maeneo.
E Bwana, niokoe katika kila maeneo ambao Bwana nimejiweka na inanizuilia Bwana kuendelea katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninakuombea na ninakutangazia upokee nguvu.
Ribabosha taya Amen.
Oh, katika jina la Yesu, pokea nguvu ya kutoka katika hiyo nyumba, pokea nguvu ya kutoka katika hiyo maeneo, hiyo maeneo ambayo ulijipeleka pasipokuwa na Mungu.
Amen. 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 Yes.
Ninakuombea nguvu.
Yes.
Pokea nguvu ya kutoka maeneo hayo.
Amen.
Pokea nguvu ya kutoka maeneo hayo.
Amen.
Pokea nguvu ya kutoka maeneo hayo.
Ondoka katika jina la Yesu.
Ondoka katika hiyo maeneo. I evacuate you from that location in the mighty name of Jesus.
Katika hiyo jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Na kila baraka zako ambazo zimepotea kwa sababu ya kuwa katika maeneo mabaya, kwa sababu ya kutosikiza maagizo ya Mungu, ninatangaza zinarudi sasa katika jina la Yesu.
Amen. Oh yes. Ninazirejesha narejesha.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
In the name of Jesus.
Oh, thank you, Jesus.